Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kufika mahali hapa kwa kuweza kulitambulisha jambo letu hili adhimu. Lakini pia tumtakie rehma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Napenda kuwashukuru viongozi wangu wa BAKWATA Taifa, mzee wangu Sheikh Mohamed Nassor, mkurugenzi wa Itifaki BAKWATA Taifa, lakini pia ndo rais wa wasomaji Qur'ani Tanzania.
Naam.
Pia napenda kumshukuru kakaangu Sheikh Muharram Pembe, yeye pamoja na mzee wangu Sheikh Mohamed Nassor kwa kuniamini na kunipa kuiongoza kamati hii ya mashindano ya kaswida. Nawashukuru sana sana sana. Lakini pia napenda nimshukuru mzee wetu, baba yetu mlezi, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kwa malezi yake mazuri, kwa kutuunganisha Waislamu wote nchini. Kwa malezi yake mazuri tunamwombea Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri.
Amina insha Allah.
Pia napenda kuwashukuru viongozi wangu, mama yangu Mama Shamim, mwenyekiti wa JUAKITA Taifa, lakini pia kipekee nimshukuru sana kakaangu kipenzi, shehe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Alhad Omar Kawambwa kwa malezi yake pia mazuri kwetu. Na pekee napenda kumshukuru pia dada yangu kipenzi Mariamu Mtambo, mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, Jumuiya ya Kina Mama wa Kiislamu Tanzania. Ndugu zangu wanahabari, tuko hapa kwa ajili ya kulitambulisha jambo letu hili ambalo linaandaliwa chini ya Stara Foundation. Mashindano haya ya kaswida ambayo tumeyaita Stara Talent Search.
Talent search.
Stara Talent Search hii inajumuisha wasichana umri kuanzia miaka 15 na kuendelea. Tumeona kama ambavyo mnafahamu, mmomonyoko wa kimaadili umekuwa mwingi hasa kwa watoto wa kike. Wamekuwa wakijiposti kwenye ma TikTok na nini, wakiimba nyimbo za kidunia. Tunaona vipaji vinapotea, kwa hiyo tukaona tukae tuwakutanishe waweze kufanya kazi ambayo itampendeza Mwenyezi Mungu.
Naam, subhanallah.
Hivyo hapa mbele yenu wapo baadhi, lakini bado tunawakaribisha wengi ambao hawajapata taarifa, basi tunawaomba wanahabari kupitia presi hii mwende mkapeleke taarifa hizi, watu wote waweze kuja kushiriki, na inshallah Mwenyezi Mungu akituwezesha tutapata vipaji vikubwa na tutakuwa tunafanya semina za mara kwa mara kama ambavyo kakaangu Sheikh Muharram Ipembe ameelezea kwa kirefu. Nawaomba wale wote ambao hawajachukua fomu waweze kuja kuchukua fomu, lakini pia kipekee ni washukuru wanahabari wote ambao mmeweza kujitokeza siku ya leo kuja hapa kwa ajili ya kuja kulichukua tukio letu hili muhimu. Tunaomba tushirikiane kwa pamoja tuweze kulifikisha mbali jambo hili. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mashaallah.
Lakini mwisho nijitambulishe jina langu, naitwa Ashley Hans Leopold, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Kina Mama wa Kiislamu Tanzania wilaya ya Ilala. Lakini kwa leo hapa mimi ndio mwenyekiti wa kamati hii ya Stara Talent Search. Kwa hivyo naomba sana ushirikiano wenu wanahabari wetu. Mwenyezi Mungu atawalipa kila laheri kwa kujitokeza mara kwa mara pale tu mnapoitwa. Najua leo mmeitwa kwa very short notice, lakini mmejitukimbilia. Tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu atawalipa kwa moyo wenu huo wa kujitolea. Asanteni sana.
Na upatikanaji wa fomu.
Mara mwangeendelea.
Fomu zinapatikana.
Zimepatikana.
Yeah.
Okay, maswali.